Uamsho upo, lakini wanadamu wako mbali na uamsho wangu, asema Bwana. Ride sandaraba ti seya. Uamsho upo, lakini wanadamu wako mbali na uamsho wangu. Rida sandara. Marekani, mbona mulizarau manabii wangu? Rida sandara. Ona baraka zenu zimewapita. Naindaraba sandaraba ti ribos. Ona mainchi nyingine yanapokea. Mondara. Nyinyi wa karibu mmenikataa. Tendaraba. Laiti mngelijua ninaandaa mangapi baada ya miaka, hamngelinidharau enyi wanadamu, hamngelichukulia huduma yangu kuwa mchezo, hamngelichafua mtume wangu nyinyi wanadamu. Trebo sandaraba. Uamsho upo, wanadamu wako mbali na uamsho wangu. Yawapaswa kunyenyekea, yawapaswa kutii, yawapaswa kukubali, yawapaswa kutii, yawapaswa kukubali, kwa kuwa mimi Bwana sidanganyi mwanadamu. Ninamtakia mema, ninamuwazia mema, lakini yeye anasema ona, Bwana ameniwazia mabaya. Mwanadamu wewe mnafiki, unayekuja ndani ya hekalu langu unasema mimi ni Mungu wako, lakini nikisema na wewe kupitia watumishi wangu unasema aona, mtumishi huyu amehubiri, lakini nitamuuliza kwanza Mungu. Huyo ni unafiki. Kubali maneno ya manabii wangu, kwa kuwa naja wepesi setrendarabo, naja wepesi si graseme, naja wepesi, naja wepesi. Kongo niliwaambia, Kongo ninawaambia, Ubembe, mimi nasema na Ubembe sana. Ubembe ni nchi yangu, lakini nyinyi Ubembe, Wabembe nyinyi, uchawi wenu unafukuza uamsho wangu. Munaendelea kusema uamsho unakuja, hautakuja tena. Nimewanyang'anya uamsho. Tribo sandaraba. Waambie manabii wa Ubembe, uamsho hautakuja tena Ubembe. Mimi Mungu sitaleta tena uamsho, kwa kuwa nimewaambia waache uchawi, waondoe uchawi ndani ya vyumba vya maombi. Wamekataa kuondoa uchawi. Waondoe uchawi ndani ya makanisa. Wamekataa kuondoa uchawi ndani ya makanisa. Ribo sandaraba. Kwa hiyo uamsho hautakuwa tena Kongo, asema Bwana. Watashangaa, watasema mbona hizi ni karama zetu? Alafu wanajipiga kifua, wanasema sisi ndo ambao tuna karama za kuandika nyaraka. Wanajipiga kifua, wanasema sisi ndo ambaye tuna karama za kutawa. Wanajipiga kifua, wanasema sisi ndo ambaye tuna macho. Notre pas se. Mumekataa kuondoa uchawi ndani ya makanisa. Mumekataa kuondoa uchawi ndani ya vyumba vya maombi. Mumekataa kuacha mke wa pili, mke wa tatu. Mumekataa kuacha uzinzi. Mumekataa kuacha upumbavu na ujinga na ubatili, tamaa ya fedha mulikataa. Mumeuana nyinyi kwa nyinyi, wachungaji kwa wachungaji. Uamsho hautashuka tena Kongo, asema Bwana. Hautashuka, hautashuka, hautashuka. Mtajua mimi ni Mungu, hautashuka. Mtasema ona, mama Rebeka halikuwa na uamsho. Ona mzee Petero Sangya halikuwa na uamsho. Mtasema ona mzee Gideon ameongelea kuhusu uamsho. Hamtaupata tena Metre Sandarabose, wala hamtaonja tena utukufu wangu kwa viwango vya juu, kwa kuwa nyinyi ni wanafiki. Si trepa, mumekuwa watumishi wa mangoma na mangoma, kuimba na kuimba, lakini wakati wa neno hamnisikii, hamtaki kulisikia neno langu, hamtaki kuacha wote si upumbavu wenu. Mo metre sandraba, nyinyi ni wa kwanza kuzuia manabii wangu. Mkitabiriwa wema mnafurahi, mkitabiriwa maonyo mnakataa. Nyinyi ni wanafiki wakubwa, hamtauona utukufu wangu, hamtaona uamsho wangu. Nimeuhamisha, nitaufikisha ndani ya mainchi mbalimbali. Mtajionea wenyewe na macho yenu, mtasema mbona haya yameongelewa na manabii wetu, lakini mbona yanatimia kwenye nchi zingine? Mtasema hivyo nyinyi Wabembe trabo sataramandaraba, mtasema hivyo na midomo yenu, mtasema hivyo hakika, mtasema hivyo, mtasemezana nyinyi kwa nyinyi, na mikutano yenu mtaendelea kudanganyana. Mtasema leo uamsho unakuja, lakini hautakuja. Mtasema leo uamsho unakuja, lakini hautakuja, kwa kuwa nyinyi hata kama niwape uamsho, Mutaendelea na uchawi wenu, mutaendelea na wivu, mutaendelea na chuki. Trisandarabasa. Mtumishi gani anayesikilizia mtumishi mwingine wivu kwa ajili na karama nyingine ambayo ina faida? Je, faida siyo ya mbinguni? Motre siteka. Kwa nini mnatafuta faida za hapa duniani? Enyi, enyi, enyi Wakongomani. Tisa tandarabosata. Olisea, olisea. Nitasambaza uamsho nchi nyingi sana, na nitamtumia mtu mmoja kusambaza uamsho. Nanyi mtasema, mbona Bwana anatumia mtu mmoja tu kusambaza uamsho? Sisi karakae, sisi tulifanya nini? Nyinyi mlinikataa. Motrendara wosatreka. Niliwaahidi vingi sana nyinyi. Motresa. Niliwaahidi mali, nitarudisha mali yenu. Nikawaambia tubuni kwanza, nitarudisha mali yenu. Mulikataa kutubu. Motresitrekasatrapa. Nikawaambia ninaleta uamsho kama siku zile za zamani. Moprisekale. Nikawaambia tubuni kwanza, kuweni na upendo. Nilituma manabii wengi ndani ya makanisa yenu, tena mkakataa kutubu, mkadharau, mkasema Mungu alikuwa ni wa zamani, sio tena Mungu wa sasa. Basi mtaona na mtaona hasira yangu ndani ya makanisa yenu. Nitasambaza makanisa yenu, nitakuja na upanga tena. Tri de satrepai. Nitaondoa uchafu ndani ya makanisa yangu, nitaondoa uchafu. Hakika mtashangaa, mtashangaa, mtashangaa. Wambali watapokea motrisi, walio mbali watapokea, asema Bwana. Walio Ulaya watapokea, walio Marekani watapokea, walio wapi watapokea trisepra kupitia huduma yangu. Sesi wataitafuta wapi na wapi, waone huduma nyingine kama mlima wangu wa ukweli. Hawatauona setrisetrai, hawataona mlima wangu wa ukweli sehemu nyingine, hawatauona, sema Bwana, wala haupo dunia nyingine motresa, wala haupo hata nje ya dunia, asema Bwana. Mlima wangu wa ukweli ni mmoja, na wale wanaokubali ndiye ambao wamenikubali mimi Mungu wa kweli, kwa kuwa kazi yangu ni kukerebisha nyinyi makanisa, nyinyi manabii wa uongo, nyinyi wachungaji wa uongo ambao mnahubiri kupitia akili zenu, alafu mnasema mimi Bwana nimewapa somo, alafu mnasema mimi Bwana nimewaongoza. Munajidanganya. Mimi Bwana sikuwaongoza, mimi Bwana sikuwaongoza, kwa kuwa ningelikuwa ninawaongoza watoto wenu nao pia wangelikuwa wana mimi ndani yao. Mbona watoto wenu hawana mimi ndani yao? Mbona watoto wenu wako bure? Mbona watoto wenu hawaoni? Mbona watoto wenu hawasikii? Mbona watoto wenu ni viziwi? Setre kasatarapai. Nanyi pia ni vile vile vipofu. Kipofu akiongoza wengine vipofu wenzake, wote watadumbukia shimoni. Nanyi ndiyo hao vipofu. Momeseka yasa. Nitamtumia mtu mmoja kusambaza injili yangu. Nyinyi mtakapoendelea kuwa na ugomvi, nitamtumia mtu mmoja. Mtakapoendelea kukataa wito wangu, mimi nitamtumia mtu mmoja. Mtakapoendelea kudharau sauti yangu, mimi nitamtumia mtu mmoja. Mtakapoendelea kukataa neno langu la kweli na kuheshimu neno ambalo mmeletewa na wazungu, kwa kuwa ni wazungu mmewapa heshima, lakini akija mwingine wa rangi yenu mnasema huyu hapa anaongozwa na mapepo. Nyinyi wanafiki, mafarisayo wa kisasa, mutajutia, mutaona nyuma, mutaangalia nyuma, mutaangalia, mutaangalia, mutashangaa, mutasema hakika tulikosa ndani ya baraka kubwa yote tuliikosa, hata kipande cha baraka hatukupata kitu, hata kipande hatukupata kitu. Mutasemezana nyinyi kwa nyinyi. Se praya sa